Kiapo chochote walichokula, viapo vyote walivyokula juu ya maisha yako, Yesu anavitekua leo. Yesu ana cancel leo. Yesu anaondoa leo. Hata kama kuna laana ambayo ilikuwa inakula baraka zako, Yesu wa Nazareti aliyeshinda kifo na mauti, Yesu Kristo anakuweka to another level. Yesu anakupeleka hadi hatima nyingine, hata pia hatua nyingine. Yesu atakusaidia wakati watakuja kukuomba, hautakuwa wa kusema sina kitu. Wakati wanakuja kuomba, hata kabla hawajamaliza kuomba, wewe mwenyewe unaanza kuwapatia. Yesu akupatie vitu. Kuna mtu hapa ananisikiliza, anawaza nitatoa wapi fee kwa hii likizo fupi. Yesu Kristo akufungulie njia, njia ya fedha, njia ya karo. Wakati watoto wanarudi shule, uwe na cha kupeana shuleni katika jina la Yesu Kristo. Naona hata mikono zenu hazinifurahishi. Inua mikono useme napokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akufungulie njia ya kazi. Yesu akufungulie njia ya kazi. Hata ukiwa mgonjwa upokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Uitwe mbarikiwa kwa hiyo jamii, uitwe mbarikiwa ndani ya majirani, uitwe mbarikiwa popote penye utaenda, watu wakupatie heshima. Hakuna roho ya kudharauliwa tena. Pokea heshima kwa familia, pokea heshima kwa majirani, pokea heshima ndani na katikati ya marafiki, pokea heshima kwa jina la Yesu. Pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima, pokea heshima. Enda viwango vingine, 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 enda viwango vingine. Yesu akutie nguvu, Yesu akupe mamlaka ya kwenda hatua nyingine, ya kwenda hatua nyingine. Chochote unachofanya, Yesu akutie nguvu, akupe uwezo mwingine. Kama ni biashara, Yesu akupanulie biashara zingine, akupe afya nyingine, akuongezee pesa zingine, akupe kazi nyingine, kwa jina la Yesu Kristo. Yale maono uliyokuwa nayo, kuna uwezekano ni maono madogo, Yesu akupatie maono makubwa, uende to another level. Yesu akuinue sasa, uwe mtu tofauti kwa hiyo nyumba yenu na hiyo jamii. Yesu akufanye kuwa kistaa, ufanyike kuwa nyota, fanyika kuwa nyota, fanyika kuwa nyota. Atafika mahali penye jamii ambayo haijawahi fika. Fanya kile ambacho jamii haijawahi fanya. Zungumza kitu kizuri ambacho jamii haijawahi zungumza. Haleluya! Yesu akufanye kuwa nyota. Sikia, watakuja kwako na kukuinamia. Sio mtu anapokuambia adui watakuja kwako na kukuinamia. Aya. Alafu inasemaje hapo chini?